Viongozi walisherehekea mwaka mpya huku wakitumbuizwa na bendi mbalimbali. Viongozi hao wanaompigia debe Raila Odinga walifika nyumbani kwake Francis Atwoli, kaunti ya Kilifi, kupokea mwaka mpya. Kinara wa ODM Raila Odinga aliwatakia Wakenya mwaka mpya wenye mafanikio na kutaja mwaka wa 2022 kama mwaka utakaowafaa wale wote waliohangaishwa kifedha na uwepo wa COVID-19.
Nataka kuchukua fursa hii kuwaambia Wakenya wote Happy New Year. Mwaka mpya imefika. Natoa shukrani kwa Wakenya wote, kwanza kwa Mwenyezi Mungu.
Katika hotuba yake ya mwaka mpya, Raila alisema nchi ya Kenya iliongozwa na hayati Kenyatta aliyekuwa mwanzilishi wa taifa pamoja na Mzee Moi aliyekuwa mwalimu na kuweka misingi ya masomo nchini. Pia Odinga aliongeza kuwa Kibaki aliyekuwa mwanauchumi alimaliza hatamu yake na kisha Rais Uhuru Kenyatta ambaye amesifika na miundo msingi akachukua hatamu na kusema sasa ni wakati wa tajiriba yake.
Yeye sasa amefikisha Kenya kwenye genge ya kupaa, yani kwa kimombo ni economic take off. Sasa pale Kenya iko sasa inahitaji mhandisi, yani engineer, ambaye inataka mtu ambaye ana ujuzi ya uhandisi.
Swala la COVID-19 pia lilitajwa kama swala linalowahangaisha Wakenya kiuchumi, huku Wakenya wengi wakitumai mwaka 2022 utakuwa mwaka wenye manufaa.
Shida ya COVID ilileta changamoto mingi sana kwa Wakenya. Shida mingi, biashara zingine zimeporomoka, watu wengi wamekufa, watu wengi wamepata shida ya kimaisha.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli na David Murathe wameashiria kuwa mwaka wa uchaguzi umewadia na wanajiandaa na kampeni kabambe za kumpigia debe Raila Odinga kuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya.
And let nobody be deceived. If you know very well that you are not fit, you are involved in any malpractices, we will stop you, and we are going to stop you.
This man is actually the incumbent. Lakini when it is convenient, anajifanya kama ni opposition. Lakini when it is convenient, he takes credit for the Jubilee success. When the people are unhappy with Jubilee, he doesn't want to be part of the unhappiness of Kenyans. You can't have your cake and eat it. Just decide.